Hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta aliyoitoa hapo awali muda mfupi uliopita kutoka uwanja wa Nyayo hapa mjini Nairobi. Aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Kennedy Kamto ameuawa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake katika mtaa wa Nyali huko Mombasa. Kulingana na mkewe Fauzia Kamto, genge la watu wane waliokuwa wamejihami kwa bunduki walimpiga risasi mbili kwenye kichwa, moja tumboni na nyingine kwenye mguu. Maofisa wa polisi wameanzisha uchunguzi wa kuwasaka wahalifu hao.
Huwezi kuwa una roll all the time.
Kamera wana record.
Nikifika karibu na mlango wa room ya mamake pale analala, maid akatoka akanambia tuingie hapa ndani. Watu watatu wameingia na wanapiga wanashoot, walimshoot, sijui kama alikuwa ameshoot wapi. Mimi nikaingia kwenye room na huyo mama, wakatufata watu wawili, wakasema washeni taa na mtoke. Mimi nikatoka nikaenda nikakaa sitting room, nikifika namkuta amelala chini hivi.
Tunaomba ya kwamba wale wahusika na washikadau waingilie kati kwa kina, na tunajua kwamba wana uhusiano wengine na hawa wahuni. Hili ni swala tunalijua. Kwa hivyo nao wachukue jukumu. Ikiwa huyu Kamto hatutajua, sasa yule Mwaboza pale Mshomoroni ama Saido pale Mwandoni akiuawa, nani mwingine atafuatilia kama hii haitofuatiliwa?